Mbona una wasiwasi kama unaoga nje? Chumba chenyewe kile pale. Sawa.
Sasa mjomba naye mbona unazingua? Hayo mahali yana malenji yako wapi?
Hata mjomba wewe nawe, hata kama kujua kusoma hujui, hata kutazama picha pia hujui. Nyumba yenyewe fence ya michongoma ya utomvu. Eneo lote zima limejaa mipera. Ina maana anashindia mapera. Mtu anakata kachumbari, lenji inatoka wapi? Na kachumbari yenyewe nyanya mbichi, nyanya za nanili za msata, nyanya za msata maana yake hazijatoka mbali, unga unga mwana nyanya tatu. Nisikilize, mimi nilisema kuna mtu anakualenji, malenji atakuletea wewe mjomba wangu, ache kuwafuata wazungu, malenji milioni 200 ya mjomba.
Subiri nitakapokukomoa.
Karibuni bwana mjomba.
Mjomba, kama kawaida. Naam bwana.
Yes.
Ankali.
Karibu, naona umeniletea mke au vipi? My wife, karibu nyumbani.
Kama ahadi ni deni tulivyozungumza.
Hapo ndo kiumeni mjomba, si unajua mwanaume huwa apindi ananyooka hivi. Unajua, umeniletea my wife, mke. Karibu sana. Yes, mtoto mzuri kula ugali na kachumbari, yani yes, zilivuma tetesi, bali ya ni mwepesi na wasoni penda mwalinona kaki yes. Yes, mzungu kala ugali na
Kwa kelele bwana wewe.
Hii albamu atanunua babu zake.
Baby gari mina kuita uje kwangu magetoni ukapaone chumbani mazela na machizi wakuone.
Kwa hiyo atakuwa mtu wa masela, yani masela ndo atakuwa wanajiponea au vipi? Masi ya kuelewa kauli yako ya masela.
Yani masela wakija si wanaona piskali imetulia hapa Afrika, masuala ya kachumbari kama hivi huwa inakata Yesu, unajua?
Nikajua unamtoa sadaka tena.
Haiwezekani, si unajua mchumba kama huyo alikubweka ndani. Oh, ushakuwa mke ujue.
Wewe kelele bwana wewe.
Sasa ankali,
Yeah.
mimi hapa sijaja kulemba, tumemleta tu mgeni huyu.
Yeah, hata hivyo naona leo umechelewa, si unajua umekaa sana yani, ilibidi unaacha ile my wife unamwacha afu unapita hivi yani, si unajua. My wife. Take something.
Basi mimi nakukumbusha tu mwanafunzi, serikali bwana hii.
Nitamtumia vizuri sio?
Serikali inapomhitaji mtu wake basi inabidi uitike wito.
Oya, sikitwe. Njoo nipe kitu.
Delila afundishwi kazi.
Oa mjomba, umemwacha oa sehemu salama mjomba, haina shida.
Delila, unamjua Delila eh?
Yes, tunajua njoo kwanza upige kachumbari ukate kwanza nione ile kwanza.
Nisingekuja kachumbari nikatana.
Si ndio maana uko hapa kwa sababu ya hivyo yani, si unajua muuni nikienda kutafuta baharia na hangaika hangaika huko.
Wewe kelele bwana wewe, unaona mikono ukata kachumbari.
Sikiza bwana ujue, sikia nikwambie kachumbari huko anakata kina Jennifer Lopez huko kina nani. Sema baharia ile mtu wa kufundisha maisha, mimi nitakufundisha maisha afu tutaenda sawa, si unajua? Shika kwanza hapo mama mtu wewe. Hii wao haoni kama wote kwanza akija Mudi Mpinge naambia wewe akausha mwanangu. Yaani ndani kuna magetoni kama kawaida sasa hivi na pisi imetulia ndani. Si unajua ile mtoto kautaki, mtoto kaupati, mtoto kaupati, mtoto kaupati, mtoto kaupati.
Vipi maendeleo yenu hapa?
Maendeleo salama. Kusema kweli tunapambana sana.
Mm.
Na mtoto huyu anasoma.
Mm.
Tena shukuru Mungu ana akili. Mtoto ana akili huyu bwana. Kama ushawahi kusikia mchezaji anapiga miguu miwili ni kama yeye. Bwana timezaa bwana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana hicho ndio kikubwa na matarajio yetu pia.
Kabisa.
Maendeleo yakiwa mazuri kwa mtoto ni faraja kwetu. Mimi nashukuru, maana hata kilichonileta hapa ni kuja kuwasalimia kwa ajili ya hali pia na kujua yeye maendeleo yake huko shuleni.
Kwa kweli maendeleo yataitavidi. Ninavyokuambia mtoto na bukwani anasoma kweli. Yaani ana akili, watu wote huko wanamsifia.
Kwanza yeye mwenyewe yuko wapi?
Ataita shushweni huko.
Ha?
Shushweni huko.
Ameenda fufeni tuisheni.
Tuisheni.
Ukishindwa kutamka kwa maneno ya Kiingereza sema Kiswahili, maanake tuisheni si ungesema tu masomo ya ziada. Sasa kwani mpaka uhangaike ukatike ulimi bure?
Au angetufundisha Kisambaa. Wewe. Mtoto anaanza kunishinda tabia hiyo. Elimu yake tinamsomesha lakini tinaanza kumkimbia.
Anakushinda tabia kivipi?
Sikufichi sasa hivi amepitiliza.
Mm?
Mtoto akirudi huko anaongea Kiingereza hatai.
Kaya na kuvuruga tu.
Anativuga. Utafikiri Waingereza wamekaa huku. Mtoto kama kasema kameza dictionary.
Dictionary.
Akitoka huko ngwe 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 ngwe. Anatisumbua, ananigaragaza, ananichezea kama mpira wa makaratasi, akitaka kunibutua dosha anapiga tu.
Ah.
Kuna siku hapa amekuja na matikitiki.
Ehe.
Kaja na matikitiki hapa. Ambia ankai. Ko watermelon. Nikasema mtoto anataka kunimelodi mimi.
Mm.
Mtoto huyu amezaliwa na nani yangu anataka kunimelodi mimi. Nani? Mtoto ana adabu huyu.
Bora hata angekusemesha Kisambaa ungeelewa.
Kabisa tingehewa.
Ya Mungu.
Ndo hapo tunapoona tinasomesha watoto wetu wanakuja kutiumbua.
Ila anakuvuruga kweli.
Sana ananivuruga kama tembo na maji akiwa anamtafuta chura.
Pole ndugu yangu.
Anatijambisha
Ila ni vizuri kama mtoto anafanya vizuri shuleni, anajua lugha na penyewe ni vizuri.
kabisa. Huwezi amini, hata mimi shuleni ndoto yangu ilikuwa ni kuwa rais.
Mm.
Lakini kilichokuja kutokea sasa nakwambia, ila tunachoshukuru Mungu, mtoto ana akili, mtoto ana adabu.
Mm. Hata mimi usinikumbushe bwana, mambo yalishapita. Mm?
Sikufichi, ukiona mtoto wako anafikia kipindi anasoma mpaka anakusanya makaratasi yale, anayameza, anachana mitihani, anameza, ujue tumboni kumejaa elimu tosha. Hataki kula, anataka kula elimu tu.
Ila Gondo na wewe umeanza mambo yako. Toka lini mtu akala karatasi? Hebu niache mimi. Mimi nimeona nipite niwajulieni hali, maana udugu sio kufanana.
Sawa sawa
Udugu ni kufaana. Sasa kama mko vizuri na mtoto na maendeleo mazuri, mimi sina shaka tena.
sawa sawa.
Na ndio maana unakuta makabila mengine kila baada ya mwaka au mwisho wa mwaka vijijini wanakutana kule, wanajuliana hali, wanakula pamoja, maisha yanaenda.
Wenye mbegu haya, wenye boha haya.
Mm.
Dada, mimi tuseme tunashukuru.
Sawa.
Waswahili wahamba muuza mkaa hogi mchana. Mdudu kwenye koko kaingiaje?
Mm. Mm.
Ndio maana kuna kilimo cha matihekta na kilimo cha mikonyo.
Mm.
Ila elewa, mpanda mpunga siku zote hawezi kusimama kama anaimba wimbo wa taifa,
Mm. Mm.
lazima ainame. Na kijembe cha mpunga siku zote akipalili mahindi, na jembe la mahindi alipalili mpunga.
Na ni kweli halipalili. Na hiyo misemo yako
Kuja nkuja vibaya kutuhuza mboga. Wasambaa wahamba kikao chedi cha manyagua ntako, yaani kukaa vizuri kuna jua tako, umekalia mwiba ama umekalia ni
unakuwa unapinduka pinduka tu.
Safari ya ngamia ikosi maji.
Bahasha
Ala, so bahasha tu hata ukingetita lijali.
yangu mie. Eh?
Ya kwako dadangu.
Mm. Ma. Eh?
Mitipula hiyo.
Hmm. Makubwa ya Gondo, madogo ya koko. Wewe mimi nakujaga hapa na unanipiga mizinga, mara kimepungua hiki, mara nataka shilingi hizi, leo unanipatia bahasha tena imenona hivi.
Koko bwana, acha kukalili bwana. Au unataka kufanisha sasa na ule mwindo ameshakipiga sana kiringa, amejichanganya akayatimba. Hayo ni mambo ya nyimbo tu.
Acha maneno yako haya bwana.
Masikini akipata bwana.
Haya, nashukuru, siwezi kukataa cha kupewa, ila nina wasiwasi kwako wewe, ala, siamini.
Kila siku
Yaani wewe ndio mzee wa mizinga, leo mimi unanipa bahasha, basi shukuru.
koko bwana, hamna shida.
Haya, hata hivyo mimi sio mkaaji, Nimepita tu kuwaoneni na kumjulia mtoto anaendeleaje.
Sawa. Twende na kusindikiza.
Mbona haraka hivyo? Unanifukuza?
Hapana.
Au umeoa? Mimi naenda.
Zari. Awe Zari. Zari.
Jamani, karibu.
Awe mimi nakuita muda wote kumbe umebongolea sinki huko unisikii.
Jamani, si unaona mimi nilikuwa nafanya usafi hapa. Kwa yale makelele ya kufanya hivi sijasikia. Haya, niambie.
Tuachane na hayo yote kwanza. Mimi nataka unikuulize kitu kwanza. Unanionaje shoga yangu kichwani? Sina mvi. Sijazeeka?
Kama kweli dunia hii. Sasa hapo umekuwaje? Mbona mimi nakuona upo kawaida tena bado binti?
Usiniambie bado kijana.
Bado kijana. Wewe unajiona mzee?
Mimi sitaki bwana wewe.
Bado mtoto mlaini.
Kuna kitu kwanza nataka unishauri hapa, mimi sielewi elewi mwenzio.
Kitu gani hicho?
Hivi ukiolewa au ukiwa ndani ya ndoa unatakiwa ufanye kitu gani au ufanye nini ili umshawishi mume wako azidi kukupenda? Si unajua ile.
Mambo ya ndoa hayo? Au nimesikia vibaya? Hivi wewe ndugu yangu ukoje? Eh? Yaani wewe wapi na wapi masuala ya ndoa unaanza kuyazungumzia? Yaani bado una mambo ya kizamani. Wewe bado binti mdogo unaongelea masuala ya ndoa. Hiyo ndoa utaifikisha wapi? Subiria, soma, maliza, pata kazi, olewa. Sasa au umeshaingia kwenye ndoa?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Zinachaji kweli? Hebu kwanza niangalie kwa haraka haraka, anzia kwenye hichi kiatu mpaka kwenye utosi. Yaani ukiniangalia hichi kichwa box, hichi kichwa mme, hiki cha kusoma. Yaani mimi nakuuliza mambo ya msingi hapa, nakuuliza ndoa inaendaje, wewe unaniambia habari za shule. Mimi ukiniangalia kusoma kwa haraka haraka yani. Wakuvaa kabisa sketi ya shule, peku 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 unaenda shule ukiniangalia kwa haraka haraka. Kuaga na akili basi. Yaani hujawahi kuulizwa vitu vya msingi ukajibu kimsingi. Yaani ukiuliza kitu unajifanya mama ushauri sana, unajua vitu vingi sana kuhusu kusoma. Mimi nakuuliza mambo ya ndoa na mambo ya kusoma. Wewe kweli zinachaji wewe? Shanikera kwanza, nenda kwa chooni fanya usafi ubiduke, uliwe na majini sijui madudu gani, ufe nisikuone katika macho yangu. Kusoma kusoma kusoma. Umesoma wewe? Sasa Nyerere naje ziko na feni na peni sijui feni.
Makubwa. Huyu ndio rafiki.
Odi.
Bora unagonga gonga mageti ya watu. Ukigongwa wewe utasikia la. Samahani bwana, mimi nikajua watoto kama wanapokujaga hapa wanagonga gonga ovyo.
Samahani mjomba. Sasa hizi
Salama kibu.
mimi ni mwalimu wa Sikitu. Sio Sikitu nimemkuta.
Sikitu ameenda huko na nili. Shisheni tuisheni huko.
Shuleni.
Hey.
Sasa mimi ndio gani wakati mimi mwenyewe pia mwalimu.
Yeye mwenyewe ameteleza kwamba ameenda kusomea sijui bagia sijui bahojia huko. Kwa walimu wanaojua kufundisha vizuri huko.
Ah, ila sio sawa, sio mbaya.
Hey.
Hapo hii hapa.
Hey.
Hii hapo utakuja kumpa kwa ajili ya nauli.
Kitaliwa familia nzima mwaka huu. Kibunda. Kwa hiyo hii nauli.
Nauli ya kwenda shule na kuja kwenye tuition yangu mimi.
Sasa baba, unajua mimi mjomba wangu Huwa mimi nampaga shilingi 300. Na 300 hiyo hiyo anakula vitumbua vyenye mafuta, hiyo hiyo anakula mihogo, hiyo hiyo anakula kila kitu. Umeelewa bwana? Kwenye hela, umeelewa bwana? Yaani kila kitu ndo anatumia hiyo mpaka usafiri. Sasa baba, hela zote hizi ni kwa ajili tu ya nauli au kuna jambo jingine?
Mjomba, maisha sasa hivi kusaidiana. Mimi si kitu nimeamua tu kumsaidia. Sijaishia hapo.
Hey,
Hapa nataka nitumie ada ambayo naweza kumlipia hata pia mwaka mzima.
ada kama wewe ndo mzazi sasa.
Acha mambo yako mjomba. Taji namba yako, nataka nikuingizie hela sasa hivi. Sababu kiasi ambacho nimetembea nacho ni hicho hapo, ndio maana nimekupatia hapo ajili ya nauli yake.
Hebu samahani baba, wewe mbona kama fagio la chome sana?